Ulimwengu wa roho. Mungu anasema hawakutegemea kama leo ungekuwa hivi leo. Yatoko sasa wameanza kuumia sana, yaani ameanza kupendeza, kaanza kubadilika, kaanza kushika fedha. Mungu anasema bado, bado, bado. Reka sakapa, bado bado wanaumia sana wakikuona umepata afya njema. Letege pai binti ratoko sapa, wanaumia sana, kaanza kupona, kaanza kufunguliwa ratoko sapa, wanaumia sana. Mungu anasema baraka zako zinakuja, bado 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 hujabarikiwa, bado bado baraka zako, adui zako watashangaa. Unapoanza kubadilika, wanapigiana simu. Nimemwona amepita barabarani, nimemwona yuko na mume wake wana amani, nimemwona ameanza biashara, nimemwona kapendeza. Mungu anasema baraka zako zitawashangaza. Reka sakapa anasema nitaandaa meza, nitaandaa meza machoni kwa adui zako, nitaandaa baraka mbele ya adui zako. Kama unaamini sema amina kubwa. Reka sakapa, nitaandaa meza mbele ya adui zako kwa damu ya Mwana-Kondoo. Reka sakapa, nitaandaa baraka zako mbele ya adui zako, mbele machoni pa adui zako. Reka sakapa. Kuna watu wanakufuatilia, wengine wanatumwa kupeleleze, kama angalieni wanavyoendelea, na wajibu kwamba unaendelea vizuri. Nawapa taarifa kwamba malango yako yamefunguka. Natoa taarifa ulimwengu wa roho juu ya adui zako, juu ya waganga ndani ya ukoo wenu, ndani ya familia, kwamba malango yako yako wazi daima. Ninawajibu kwamba hautakufa. Walipanga magonjwa, walipanga mauti kwako, na wapa taarifa kwamba uko salama, familia yako iko salama, nyumba yako iko salama, kazi yako iko salama, ndoa yako iko salama, iko salama, iko salama. Imeandikwa, kama Bwana akiwa upande wako, ni nani aliye juu yako? Wanasubiri kuona anguko lako. Mungu anasema watauona ushindi wako.